Women representation and achieve the two-third gender parity at the grassroots Embu level, Embu Women MCAs are calling for more funding and training that will empower women to climb up the leadership ladder. Now, speaking after a two-day workshop organized by UN Women through a Global Affairs Canada and Uraia Trust in Embu, the women MCAs decried a myriad of challenges that range from demeaning, lacking of finances and cultural barriers. The chairwoman MCA's caucus, Maureen Nyaga, who is a nominated MCA at the County Assembly of Embu, called for more partnerships to encourage and empower women to take significant roles in leadership.
Inaonyesha wazi kuna uongozi ya wamama ambayo inaweza endelea vizuri, kama vile mnaona ya kwamba tuko na gavana mama, tuko na waheshimiwa wawili hapa wa wondi ambayo ni wa kike. Kwa hivyo tunataka kusema ya kwamba tumeona wanawake wanaweza ongoza na waongoze vizuri.
Uongozi wa wanawake iwe ni katika nyadhifa za kisiasa, za kijamii, kanisani ama tuseme kidini, wanawake wajitokeze waweze kusimama viti vya uongozi. Iwe ni katika mashule, waende wawe viongozi kwenye board za mashule, PA chairs, katika kanisa wawe ndio wenye viti katika zile kamati ambazo zinafanya maamuzi makuu katika jamii.
Wale wamama wanataka kusimama ni lazima wasimame na wakiwa na msingi ya kwamba it is not easy ama si rahisi sana, kwa sababu watakutana na hizo challenges za kuwekelewa maneno, za kutukanwa na ile mambo ingine yote.